Nimwite sasa Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, atafuatiwa na Mheshimiwa Aida Joseph Kenan. Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili nami nichangie hoja iliyo mbele yetu ambayo ni ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na mimi niungane na wabunge wenzangu kumpongeza Waziri Mchengerwa na watendaji wake kwa hotuba nzuri ambayo ameeleza. Lakini nimpongeze Mchengerwa na wasaidizi wake manaibu hawa wawili, ndugu yangu Festo Dugange na Zainabu Katimba, kwa usikivu. Ni timu ambayo inafikika, ni timu ambayo inajibu message, ni timu ambayo inachukua hatua haraka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mchengerwa na timu yako hongereni sana. Lakini na TAMISEMI tuna timu ya watendaji ambao vile vile wanajibika wakiongozwa na katibu mkuu. Niwapongeze manaibu wote, wakurugenzi kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya. Na kwa kweli TAMISEMI kweli ipo kwa wananchi. Masaa 24 najibu message, masaa 24 nachukua hatua, na pale tunapotoa taarifa ambazo zinatakiwa kuchukua hatua za haraka, basi hatua zinachukuliwa. Lakini kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais ambaye ni waziri mwenye dhamana kwa wizara hii ambaye amekasimisha kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Kwa kweli nikianza kuhesabu mazuri na yale ambayo amewafanyia Wananyamba tutamaliza muda. Nanyamba ameanzisha kongani ya viwanda vya ubanguaji wa korosho ambayo korosho yote Tanzania itabanguliwa pale. Tuna mradi mkubwa wa umwagiliaji wa Arusha chini, lakini vile vile katika kipindi chake tuna ujenzi wa vituo vya afya vitatu, lakini tuna mradi wa TACTIC ambao unaenda kuibadilisha Nanyamba uwe mji wa kisasa. Tuna ujenzi wa stendi mpya, tuna ujenzi wa kituo cha mabasi, tuna ujenzi wa barabara la lami kilomita 5, lakini pia tuna ujenzi wa gara. Kwa kweli sisi wana Nanyamba hatuyumbi, hatubabaiki, na kura zake Mheshimiwa Rais zipo za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze mchango wangu kwa kuizungumzia TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengi sana watazungumzia TARURA kwa sababu ya performance yake ambayo imeonekana. Kama walivyosema wachangiaji wengi, ni mtoto wa miaka 7 lakini matokeo yake ni makubwa. Hongera sana mtendaji mkuu Engineer Sefu, na hongera watendaji wa TARURA. Na mimi kwa mkoa wangu nimpongeze Engineer Zuena ambaye ni meneja wa TARURA mkoa na Engineer Nunu meneja wa TARURA wilaya kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Hivi karibuni kuna daraja likatika kati ya Nanyamba na Kitaya mpakani na Msumbiji, lakini kwa usikivu wao, kwa uharaka wao, ndani ya wiki 3 sasa mawasiliano yamesharejeshwa na TARURA kweli ipo kazini. Hongereni sana TARURA. Lakini hawa TARURA lazima tuwasemee. TARURA wana changamoto ya rasilimali fedha. Lazima tuchukue hatua za makusudi tuwaongezee fedha ili kazi nzuri ambayo TARURA inaifanya iweze kuendelea. Lakini swala la pili, TARURA ina uhaba, ina changamoto ya rasilimali watu. Tuna changamoto ya mainjinia. Kwa mfano, mimi katika wilaya yangu meneja wa TARURA ana halmashauri 3: manispaa ya Mtwara, halmashauri ya Mtwara na halmashauri ya mji wa Nanyamba, lakini ana changamoto ya watumishi wa kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe bunge lakini niombe serikali tuchukue hatua za makusudi ili TAMISEMI ipewe kibali maalum cha kuajiri maenjinia ili wapeleke kwenye wilaya zetu wakafanye kazi nzuri ambayo imeanza kufanywa na TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili utajikita kwenye upungufu wa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mikoa ya pembezoni na halmashauri ya pembezoni tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi. Kwa hiyo naiomba TAMISEMI wakati wa kugawa mgao wa watumishi waangalie mikoa ya pembezoni. Mimi kwa mfano mkoa wangu wa Mtwara kwenye sekta ya afya mahitaji ni watumishi 6,088, waliopo ni 2,153 tu. Tuna upungufu wa watumishi 3,955 sawa na asilimia 65. Yaani tuna waliopo ni asilimia 35 tu ya mahitaji yetu.
Huu ni upungufu mkubwa. Uwekezaji mkubwa ambao tumefanya kwenye sekta ya afya, athari yake au impact yake hawezi kuonekana vizuri kwa wananchi kwa sababu ya changamoto kubwa ya watumishi ambayo inaonekana. Kwa hiyo naomba tuchukue jitihada za makusudi ili watumishi waajiriwe katika idara hii ya afya. Lakini hata kwenye sekta ya elimu bado kuna changamoto kubwa ya upungufu wa walimu. Kwa hiyo lazima kibali cha ajira kitolewe ili walimu waajiriwe. Na nishauri TAMISEMI tutumie vigezo vya upungufu wa walimu uliopo katika maeneo yetu. Hii ajira ya karibuni kulikuwa na maelezo yalipita kwamba halmashauri za mji zote hawatapewa walimu. Mheshimiwa Waziri, halmashauri zingine zina sura zote mbili, za mji na vijiji. Unaposema halmashauri za mji hazitapata walimu, unasababisha chaos kubwa na upungufu mkubwa sana wa walimu. Mimi halmashauri ya mji Nanyamba hatukupata hata mwalimu mmoja kwa sababu ni halmashauri ya mji, lakini tuna upungufu wa walimu 300. Kwa hiyo naomba tunapopata ajira ya walimu, mgao uzingatie mahitaji halisi ya walimu na sio kusema kwamba halmashauri ya mji au halmashauri ya manispaa wasipate. Tuangalie uwiano wa walimu na wanafunzi uliopo ili tuweze kugawa walimu hao kulingana na mahitaji ya wilaya na mahitaji ya mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa tatu utajikita kwenye mapato ya mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka za serikali za mitaa kama tulivyoona kwenye bajeti hapa, makusanyo yao ni madogo sana, na vyanzo vingi vya mapato kwa mamlaka za serikali za mitaa havina uhakika, lakini vyanzo hivi vichache vilivyopo bado havisimamiwi vizuri. Udhibiti ndani ya mamlaka ya serikali za mitaa sio wa kutosha. Kwa hiyo kuna fedha nyingi zinapotea kabla hazijapelekwa halmashauri, fedha nyingi hazisimamiwi vizuri. Lakini vile vile halmashauri nyingi kama za vijijini zinategemea chanzo kimoja tu za ushuru wa mazao, produce cess. Ni muda mwafaka sasa wa kuangalia vyanzo vyetu vya mapato ili serikali kuu na mamlaka ya serikali za mitaa tuwe na vyanzo vya uhakika. Vyanzo vingi vya uhakika vipo serikali kuu. Vyanzo vya serikali ya mitaa havina uhakika na havikusanyiki, na kama vinakusanyika kwa gharama kubwa. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kuangalia vyanzo vyetu vya mapato ili na mamlaka za serikali za mitaa ziweze kujiendesha. Na tukifanikiwa kufanya hivyo, sio lazima halmashauri zote zikapange foleni pale hazina. Ni kichekesho kwamba leo halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam inapanga foleni sawa na halmashauri ya mji wa Nanyamba. Haiwezekani. Halmashauri zingine kubwa lazima zigraduate. Hatutarajii kama halmashauri ya jiji la Mbeya, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na majiji mengine tuwawekee limit kwamba nyinyi ruzuku yenu mtapata asilimia kadhaa. Tunapo hapa ruzuku kama halmashauri hizi ndogo ndogo za vijijini, na wao wanabweteka, hawakusanyi. Kwa lazima tufike mahali sasa tuwe na uhakika kwamba halmashauri za vijijini zinakuwa na vyanzo vyake, halmashauri za mjini zinakuwa na vyanzo vyake, lakini vile vile tuwekee category kwamba wewe wa Ilala utegemezi wako kwa serikali kuu utakuwa asilimia kadhaa, na wewe Wananyamba utapata asilimia kadhaa.
Taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Haiwezekani wa mjini na vijijini wote wahemee hazina. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa maombi maalum.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Salome Makamba.
Mimi napenda kumpa taarifa mzungumzaji, anachangia vizuri. Nakubaliana kabisa na hoja yake kwamba hizi halmashauri zipewe treatment tofauti kutokana na uwezo wao wa ukusanyaji wa mapato. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye fedha za SEQUIP zile milioni 440, jiji la Dar es Salaam walipewa milioni 470. Wakati huo huo maeneo mengine walipewa milioni 470 kwa lengo la kujenga shule ikamilike. Jiji la Dar es Salaam wakaishia kujenga msingi kwa sababu wenyewe wanataka shule ya gorofa, wakati kwa Koko na Nyamba ulimaliza shule yote ikakamilika na wanafunzi waendelea kusoma. Kwa hiyo nakubaliana nawe kabisa.
Mheshimiwa Abdalla Chikota, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea taarifa yake na kwa mara ya kwanza amechangia vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maombi matatu. Ombi la kwanza nampongeza Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa kwa kazi nzuri anayoifanya, hata kama yupo hapa Mheshimiwa Sawala. Lakini pili, mkuu wangu wa wilaya. Lakini mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda anakabiliwa na changamoto ya usafiri. Huyu DC ni mchapakazi mzuri sana.
Ana wilaya tatu, ana halmashauri tatu, manispaa ya Mtwara, halmashauri ya Mtwara na halmashauri ya mji wa Nanyamba, lakini hana usafiri. Atafanyaje kazi katika halmashauri hizi tatu? Lakini vile vile mfahamu kwamba hii wilaya ya Mtwara inapakana na Msumbiji. Huyu DC anatakiwa afike Kitaya, Kilambo kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na changamoto za mpaka wetu mnazifahamu. Mheshimiwa Mchengerwa, mimi nategemea nikimaliza hotuba hii unitumie message kwamba gari ya DC wako ni namba fulani. Kipaumbele apewe mkuu wa wilaya ya Mtwara kwa location ya wilaya yetu na changamoto zilizopo kule mpakani. Nafikiri Mheshimiwa Mchengerwa hutaniangusha, na wewe ni mchapakazi, mimi nakuamini, na hiyo gari ya Mtwara utaipeleka. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna shule ya sekondari Nyecha, kuna uwekezaji mkubwa sana. Mama Samia amepeleka zaidi ya bilioni 2. Tuna sekondari ya kidato cha 5 kwa wasichana. Tunaomba fedha za kujenga uzio. Tuna zaidi ya wanafunzi 700 na wa kidato cha 5 na cha 6 ni wasichana. Tunaomba uzio kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu la mwisho ni tunaujenga kituo cha afya Nyundo kwa nguvu za wananchi. TAMISEMI, tengeni fedha mkamilishe hicho kituo cha afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na kushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Chikota. Namwita sasa Mheshimiwa Aida Khenani, atafuatiwa na Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka. Mheshimiwa Martha Festo Mariki ajiandae.